To Kenyans and goes against the constitution and the laws of the land.
Siku moja baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya usalama barabarani NTSA, Daktari Manoj Shah ameahidi kuifagia afisi za mamlaka hiyo dhidi ya ufisadi na kuhakikisha Wakenya usalama wao barabarani. Akizungumza baada ya kumpokea naibu rais wa shirika la kimataifa la Lions Fabricio Oliveira katika hospitali ya macho ya Loresho hapa Nairobi, Daktari Manoj ameongeza kusema kwamba watashirikiana na klabu ya Lions kuwasaidia Wakenya wanaopambana na hali ngumu ya maisha.
Road safety has always been at the bottom of my heart, and for the last 20 years, I have been working as the chairman of the Automobile Association Road Safety Council, giving my leadership in promoting road safety on our Kenyan roads. And as I assume my responsibilities on the board of NTSA, road safety will certainly be a priority and to save the carnage and lives of our Kenyans. I wish to inform members of the press that the Lions Clubs International Foundation has given us a grant, and next Sunday we are going to provide food to more than 300 families who are in dire need of food at Nuriro village near the Namanga border.
For our Lions of Kenya, we have awarded nearly $16 million for their projects here in Kenya. We will continue to support them through their Lions Sight First Hospital, the Eye Hospital, the MP Shah Hospital. We will work with them on the school projects, the feeding program, as well as childhood cancer projects.
Na polisi wa Juja walifanya msako.